Bwana Gachagua namwambia asinitishe mimi, asinitishe mimi hata kidogo. Mimi niko na wafuasi wengi kushinda yeye. Kwa hivyo mimi naongea kwa niaba ya Wakenya wengi kuliko yale ambayo yeye anaongea kwa niaba yao. Nataka kumwambia tuheshimiane, awache mambo kama haya. Anaongea juu ya hata baba yangu marehemu, mtu ambaye alichangia kwa maisha yake yote kuboresha maisha ya Wakenya hata kuleta uhuru. Anaongea kama ni rika yake. Kwa hivyo yeye ongea juu ya Raila Odinga ni sawa, lakini hapana guza jina la Jaramogi Oginga Odinga. Hapana guza jina la mzee Jomo Kenyatta. Hao wazee wamelala, wacha walale kwa amani. Wewe menyana na mimi. Mimi nimekwambia Bwana Gachagua, wewe kazi yako kwanza ulikuwa unafanya kazi kama DO.
Unahofia usalama wako na wa wale waandamanaji ambao mtakuwa nao siku ya Jumatatu?
Tumesema sisi ya kwamba ikiwa kama tutaumia kwa sababu tunapigia haki ya Wakenya, si hatujali. Hata kama wanataka kumaliza sisi, hatujali. Unaweza kuua mwili, lakini huwezi kuua moyo. You can kill the body, but you cannot kill the spirit. So moyo yetu itazidi, itaishi milele na milele. Na itajulikana sisi tumemalizwa tukipigania haki ya Wakenya.